Habari nzuri, wewe?
Pole pole kwa msiba kwanza.
Tushapoa, tunashukuru tumezika vizuri. Na kila kitu kimeenda vizuri kule, na wamejitokeza wakazi wengi sana wa kule Kiwangwa, Chalinze na Bagamoyo, na wasanii wengi sana pia wamejitokeza kwenda mpaka kule kwenda kumpumzisha au kumsindikiza mwenzetu katika safari yake ya mwisho.
Nini ambacho umejifunza kwenye matukio ya misiba yanayotokea kwa wasanii wenzetu?
Tulichojifunza sio tu kwamba msiba kwa mfano wa Sam wa Ukweli ni pigo kwenye tasnia, lakini pia umetuletea kumbukumbu. Umetuletea kumbukumbu ya ule msemo ambao tunasema kwamba death is not a threat, it's a promise, kwamba kifo sio swala la vitisho vitisho, kwamba utakufa utakufa, no, ni ahadi, ni njia yetu sote. Madam tulizaliwa basi tutakufa pia. Kwa hiyo swala hilo linapelekea sisi ambao tunaamini kuna maisha baada ya kifo kuamua sasa kufanya maandalizi ya kesho yetu hiyo. Kwa hiyo hii imetukumbusha kiukweli, tumeenda asubuhi, tunajua katika basi la wasanii inapokuwa huwa tunakuwa tuna kelele nyingi na nini, lakini tumeenda tukiwa wapole sana, hatuna maongezi mengi. Nafikiri ni kwa sababu hiyo.
Wewe ni miongoni mwa waalikwa walioalikwa kwa ajili ya kujumuika kufutari na baadhi ya viongozi wa dini sambamba na wananchi ama baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Umepokeaje mwaliko huu?
Mwaliko huu nimeupokea kwa furaha na nimependa, nimekutana na sura tofauti tofauti, watu tofauti tofauti. Unajua chochote ambacho kinahusiana na kutoa riziki katika jamii ya watu au watu wengi ni kitu ambacho chenye baraka ndani yake. Umeelewa vizuri? Iftar ni riziki, na imeweza kuwafikia watu wengi, na unajua raha yake ni kama hivi, unakuwa mnakaa watu wengi mna enjoy kwa pamoja. Kwa hiyo hii nimefurahi sana, nimeona nyuso nyingi zina furaha, nimeona sura nyingi mpya sija kuziona, na nimekutana na sura nyingi za zamani ambazo mpaka wengine nishasahau kama wapo. Kwa kweli nimefurahi sana.
Na tukiachia hivyo, ukienda kwenye swala la mziki, tunaona sasa hivi wasanii wengi ili wazidi kupaa zaidi ama kuwa juu wanafanya korabo na watu wengi wa kimataifa, wa kimataifa, wa kimataifa. Wewe kwako una mpango gani ama una mpango wa kuongeza kasi gani na kwa nchi gani?
Unajua inapokuja hilo swala la kufanya collab na wasanii wa kimataifa ili wewe wa kimataifa, mimi kwangu huwa siliafiki kwa sababu moja tu. Yule alikuwa yukoje mpaka akawa kimataifa? Ina maana alifanya kazi yake vizuri, ikaweza kupenya katika mipaka ikafika huko. Mimi ninaamini atakufanya kazi nzuri iweze kufanya mipaka ifike pia kwao.
Wewe unamzungumziaje Diamond ambaye ukiongelea Diamond ni miongoni mwa wasanii wa Kitanzania ambao wanaongozwa kwa kufanya korabo za shirikishi na watu wa nje?
Diamond ni njia ambayo alitumia hiyo, lakini pia ni mtu ambaye anajituma na ni mtu ambaye ana talent. Ni mtu ambaye anajituma sana. Kwa hiyo kokote ambako yupo kwa sababu anajituma tu sana. Kwa hiyo namzungumzia kama msanii ambaye anajituma na kiukweli anaona anapata kitu ambacho amekifanyia kazi.
Unaonaje, anafaa kuigwa?
Ni mfano wa kuigwa kwa kweli, kwa sababu huwa tunasema kwamba mwisho wa siku hard work beats talent. Kwa maana ya kwamba anayejituma sana huwa anaweza kushinda hata vipaji pia.
Kwa nini na usimuige basi kwenye swala la korabo za kushirikiana na watu wa kimataifa?
Na je, unahisi kwamba anahitaji kumwiga?
Hapana, siwezi kusema, no comment kwa
Basi kama unakuwa hauna comment, na mimi naomba nikufahamishe kwamba sina comment pia.
Asante sana.
Asante, asante.
Cheers.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.